Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi tangia asubuhi yote mzima. Wewe ambaye umeona tena saa hizi ni kwa neema Mungu, haiko kwa akili yako, haiko kwa nguvu zako, lakini neema na upendo wa Mungu njo ameenda kuonekana kwako. Haitoshi, amekupatia pumzi yake ya uhai kwa bure, umeenda kusitawi kwa uwezo wa Mungu. Kuna watu wengi ambao hawajali, wanasema wamefika katika saa za magharibi ni kwa nguvu zao, lakini wamesahau kwamba kuna yule ambaye amekamatilia maisha yao. Kuna wengi ambao wamelazwa kwenye hospitali, wengine wako mahututi, wengine wamekufa, wengine wamekuwa katika zina zingine. Sasa kwa nini wewe kushinda kumshukuru Mungu? Mungu anataka tumshukuru, anapenda sifa zetu, anapenda shukurani yetu. Ndio maana unapoenda mbele zake kwa shukurani, kwa nyimbo za kuabudu, ndiyo itakuwa msaada kwa ajili yako. Basi ndugu, mahali unapokuwa, tunaenda katika hali ya maombi kwa dakika 5. Najua Mungu ataenda kutenda kazi, na mahali unapokuwa unasikiliza sauti hii na audio hii, naomba ujiunganishe pamoja nami kwa imani. Najua Mungu ataenda kutenda kazi na Mungu ataenda kupigana vita kwa ajili yako. Basi ingawa kuna namna ambayo umeona haiendeki, kuna kitu ambacho umekidai kwa siku nyingi, wamekuzungusha, ingawa ni kwenye kazi yako, ingawa ni kwenye biashara yako, wamekuzungusha, haulipi pesa zako, lakini katika saa hizi unyenyekee mahali unapokuwa, najua Mungu anaenda kuhudumia, kwamba Mungu anatujali. Anasema nasi katika kile kitabu Yeremia 33 mstari wa 3, kwani tumwite naye iko tayari kutujibu na kuweza kutufundisha mambo makubwa. Ndio maana unapokwenda kwenye njia ya maombi, ataenda kusimulia pamoja nao. Jua kwamba maombi ni maongezi ya mwanadamu pamoja na Mungu. Ndiyo maana unapokwenda kwenye maombi, ya kwanza umshukuru Mungu, na unapomshukuru Mungu kwa yale ametenda kwa ajili yako, kwa ukingo ambao amekupatia mchoto mzima, na unapotoka katika hiko kipindi utaenda kwenye kipindi kia kuomba msamaha na toba na rehema. Ndio maana tunaomba vibaya, ndio maana maombi yetu yasikikane, kwa sababu dhambi imejaa, kwa sababu uovu unajaa. Ndio maana nasema tuungameni dhambi zetu sisi kwa sisi. Ndio maana unapoungama dhambi zako, na Mungu atakuweza kukuonekania na kuweza kusamehe makosa yako na maombi yako kupata kibali mbele zake. Basi ingawa kuna nafasi ambayo mwili wako unakuuma, utagusa mahali pale, najua Mungu ataenda kudumia na ataenda kugusa. Basi karibu kwa maombi. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaomba kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amesikiliza Baba audio hii, ambaye mfalme anataka kupokea kitu kizuri kutoka kwako. Amekuwa katika mazingira mabovu, adui anapenda kushikilia maisha yake, adui anapenda kuchezea maisha yake apendavyo, lakini katika Isaba tunakushirikisha uje ukatende kazi. Baba, umesema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Ndio maana mpendo wako Baba ameng'ang'ania Baba fadhili zako. Wewe Mungu ni baba yetu. Baba, ukatende kazi kwa ajili yake. Baba, umemlinda, umemwepusha na mitego ya adui. Wengine wamekuwa katika mazingira mabaya. Baba, isingekuwa wewe ingekuwa nani? Isingekuwa wewe angeitwa jina gani? Isingekuwa wewe angekuwa katika mazingira gani? Lakini kwa uwezo wako umeenda kuwezesha, umeenda kumpigania vita. Ndio maana tunakuja katika Isaa Baba kwa njia ya mtoba na msamaha. Osha mpendwa huyu, osha na kutakasa na kurehemu. Baba, natakasa Baba, naomba msamaha kwa ajili ya dhambi hiyo, natubu kwa ajili ya dhambi hiyo. Baba, ondoka samehe, ondoka takase. Baba, umfanye tena kuwa hodari kupitia damu yako ya thamani. Damu yako ya thamani ilikuja kuosha, ilikuja kusamehe. Ndio maana wewe ni Mungu wetu, umesema hata dhambi zetu nyekundu kama vile damu, uko tayari kugeuza nyeupe kama vile theluji, na kama zijakuwa jeupe kama vile theluji, unageuza nyeupe kama vile sufu na bendera. Baba, osha mpendwa huyu, utakase mawazo yake, takase ufahamu wake. Baba, ameshindwa kuomba kwa sababu ya dhambi, amesikia hukumu moyoni, ndio maana ameshindwa kwenye maombi. Ndio maana anaposhindwa kwenye maombi, na shetani anamkamatilia mahali pale, na ibilisi anapata nafasi. Ndio maana analeta mashambulizi kwake, analeta roho za masi kwake, analeta vitu vibaya, adui analeta ndoto mbaya kwa ajili yake, analoteshwa vitu vya ajabu ajabu na vya kutisha. Ndio maana Baba anakuja kama vile kuhani ambaye amenipaka mafuta kwamba kwa ajili ya taifa lako. Baba, naomba jina lako, naomba nguvu zako katika saa za usiku, ondoka tende kazi Bomoa kila misingi, bomoa kila kamba, katakata kila pingu zote. Haluta mauliana gerezani, amefungwa kwenye periodi siku nyingi, kwenye maisha yake, kwenye ndoa yake, kwenye biashara yake. Natosha kila misingi ya giza, natosha kila blockage, natosha kila vifungo. Aba namtosha katika mahali mabaya. Aba nakusi uje ukamuonekanie, uje ukatosha katika hali ya giza. Ewe giza toka mbele za mtu huyu, ewe pepo giza toka. Amesikia mtu akusikia hofu, natosha hiyo hofu. Aba amekuwa mtu wa kukosa raha, furaha yake imeibiwa na adui. Aba ndio maana katika isaa, Aba nenda kurejesha hiyo furaha kupitia jina lako, furaha yake iwe timilifu kupitia jina lako, kwa damu tukufu la Yesu Kristo Nazareti. Aba tunaomba, e mfalme siku yote mzima, kumbuka taifa la Kongo, kumbuka taifa lote la Kongo, kumbuka mji wa Goma. Aba watu wa Goma wamehangaika, wamekosa salama, milipuko ya masasi imekuwa. Aba ni Mungu wetu ni msaada, unaenda kutenda kazi kwa ajili yao, ondoka kinge mahali pote, kwenye matarafa kote. Kumbuka mji wa Butembo na Beni vile vile, kote utende kazi. Aba tunaalika jina lako Aba na utukufu wako utenda kutenda kazi katika sai maombi ya magharibi, ende kafike, ende kaponde, ende katoshe mazingira mabovu. Ewe pepo mchafu, pepo za mauti toka, pepo mauti toka, death toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Aba naondoa hiyo mauti. Aba mtu huyu amekuwa amenenewaga mauti, Aba natosha hiyo mauti, narejesha uzima kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Uko Mungu kwa mwezi wote, neema yako yatosha, nguvu zako zatosha. Tunakatakata kila kamba, kila mapepo, kila uchawi, redio za kuzimu, kimikataba tunazitosha, maasili tunazitosha, tunazipasua kwa Yesu Kristo Nazareti. Saa zingine mtu huyu amekuwa katika mazingira mabovu kwa sababu baba ya mazingira yake, amekuwa katika mazingira mabovu, amekuwa katika mazingira ambayo yanajaa uchawi. Ndio maana Baba naponda hizo giza, naponda uchawi utoke na ushindwe. Asante Baba, uko Mungu, uko mweza yote. Aba usiku wote mzima utaenda kumkingia, utaenda kumlindia. Aba naalika malaika wa mbingu aje akamlinde. Aba kume malaika Gabriel aende akasimame. Aba kushoto malaika Mikael aende akasimame. Aba navunja kila pingu za adui, malaika wa giza kujifanisha nuru atoke na shindwe. Ndoto mbaya, kulishwa manyama, kukimbizwa, kupigwa na sampaza na haribu ndoto chafu. Kuna yule ambaye anaoteshwa ndoto anarudishwa kwenye shule yake ya msingi. Aba natosha hiyo ndoto chafu itoke na shindwe. Ewe majaribu sio na ukomo na kuondoa utoke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi upokee ushindi wako katika magharibi ya leo. Najua kwa maombi haya kwa dakika 7 Mungu anaenda kutenda kazi kwa ajili yako na anaenda kukuhudumia tena katika sehemu yote ile. Basi kwa imani najua Mungu ataenda kutenda kazi na Mungu ataenda kuponyesha magonjwa ambayo yamekuugua siku nyingi, na Mungu anaenda kurudisha tena furaha yako inakuwa timilifu. Basi muda wangu hautoshi, unite mwombezi Bienfait Kambale kwenye YouTube, andika jina Bienfait Kambale, utakuta mahubiri na utakuta maombezi mengi pale, na Mungu unajua ataenda kukusaidia na ataenda kukuonekania. Na pia usikose kutuma ujumbe wako mfupi kwenye namba ya WhatsApp inayoonekana kwenye screen yako. Najua Mungu atakuwa msaada kwako, na pia ingawa kuna kitu ambacho hakiendeki kwako, utuma tu kwa maombi, utuma tu kwa maombi, nasi tutaweza kuhudumia mahali unapokuwa. Na ingawa kuna kitu ambacho hakiendeki, utume tu, unahitaji tuma neno, ninahitaji maombi, nahitaji maombi kuombea kitu fulani, nasi tuko tayari kuomba kwa ajili yako. Basi nakutakia uwe na wakati mzuri. Amen.